People, it's another beautiful day kama kawaida, kama ibada. Naitwa Max Maarifu, wananiita mtu mzima ovyo. And this is TNN. We give you what's hot, what's new and what's trending all in one package, kinoma noma tena zaidi. And today we have someone, and it will be so rude of me to introduce someone who is already in the building. Wanakuita nani?
Aha, kwa majina kamili ni Abigail. Yeah.
Abigail, as in Abigail. Unajua Abigail ni jina ambalo mtu unastahili kuwa mchangamfu. Sasa unasema kwa majina kamili naitwa hapana jamani.
Ah, kwa majina kamili ni Abigail. Yeah, Abigail Mora. Yeah.
Kwenye mitandao wanakuita nani?
Kwenye mitandao ni Abby. Instagram it's Abby, TikTok Abby, Twitter Abby.
Okay, ni mwaka mpya, ni mwaka mpya. So malengo yako ni gani ya sasa hivi kwamba uchumi umepanda, kila mtu anasema ni mwaka wangu, mwaka nitaendesha gari. Wewe una malengo gani ya sasa?
Tafuta mtu ako na pesa.
Kutafuta mtu ako na pesa. Wewe hutaki kutafuta pesa, unatafuta mtu ako na pesa.
Eh.
Huoni hao malengo tofauti sana na na
Nataka mtu ako na pesa kwa sababu nimekuwa nikitafuta pesa haitoshi. Sasa acha nitafute mtu ako na pesa, tuone kama tutaunganisha na yangu, tuone kama itakuwa mingi.
so unatafuta mtu ako na pesa, akupe pesa uongeze na yako.
Eh, ikuwe mingi. I need to go on a vacation.
Kweli? Okay, anajulikana kama Abi Mora, au sio?
Yes.
Anasema kwamba yeye anatafuta mwaka huu, yeye hataki gari, anataka mtu ako na pesa. Na ukipata mtu ambaye ana pesa lakini anajituma, anajikubali na anajiamini.
Ya kujituma inaleta pesa.
Kujituma, na ndio nasema hivi, ni mtu ambaye ana malengo. Unajua pesa, unajua kwa ufupi wewe unataka wa baba.
Not necessarily sugar daddies, but hata ukwe a young boy with money, it's good.
Sasa young boy anatoa pesa wapi?
Kwa forex.
Forex. So kwa ufupi wewe unataka mtu wa forex, eh? Kina young sponsor, kina mwingine anaitwa nani? Kafuri.
Eh, au wenye wako na wasichana wengi.
Alafu unajua Kafuri yuko busy, hawezi jibu. Kafuri atatoka wapi kule aje huku?
Delango yuko busy.
Eh?
Delango.
Jalango.
Delango.
Eh.
Delango.
Okay, huyo hayuko busy. Unachukuliaje?
Okay, cha muhimu hapa ni pesa. So as long as money is involved, I'm in.
You're in.
Yeah.
Kama pesa iko, we uko.
Twende, kaende kaende.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana na kuleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na issue ya Airbnb. Unachukuliaje huu mchongo mzima wa Airbnb?
Aha. So a lot has been going on and tumeona like sahi ni two ladies have been slaughtered and killed.
Yeah.
Like actually it's being slaughtered because the other incident yenye ili happen, the lady was chopped na akawekwa kwa bag.
Murdered. Yeah.
Like mtoto mwenye anafanya hivyo, he's not mentally okay. 'Cause unachinjaje mtu kama mbuzi?
Okay, so wewe unataka kusema kwamba Airbnb zinastahili kupigwa marufuku?
No, hazifai kupigwa marufuku 'cause zikipigwa marufuku, the one who are investing on that business wataumia.
Okay.
So what needs to be done is there should be more security.
Yeah, security.
Eh.
Nyinyi ambao mnaenda kujivinjari, mpewe security ma bodyguard, sio au? Au nyinyi ambao mmetoka mmeacha vyumba vyenu, mmetoka mmeenda kujivinjari, mpewe security ma bodyguard ndio msichinjane, msikane ndani ya carrier bag, au sio?
Hapana, simaanishi security ya bodyguard, like more CCTV, 'cause you see a lot has been happening kama kwa this.
CCTV kwenye ngoja, CCTV kwenye chumba cha malazi.
Hapana, si kwa chumba cha malazi, kwa the compound kukuwe na CCTV, then the security.
Zimekuwa Airbnb zina CCTV zina.
But the last incident, the Airbnb haikuwa na CCTV. The CCTV was only ilikuwa pali penye unaenda kupick the key. Unaona? So let's take for instance hiyo CCTV haingekuwa.
Yeah.
So the guy mwenye alido the murder hangepatikana.
Lakini kwenye Airbnb kuna sehemu watu wanaandikisha jina zao.
Yeah.
Unaacha kitambulisho chako, unaacha your documents, si ndio?
Kabla huja na unafanya malipo, sio?
Yeah.
Lakini kusema kwamba eti unaweka CCTV, eh? Unapata watu wanajienjoy alafu kuna CCTV. Wewe ni kana kwamba kuna watu ambao watakuwa wakitake advantage ya hizo CCTV na kuleta aibu sana kwenye jamii.
Sijasema CCTV iwekwe kwa chumba cha malazi, mahali ambapo mnaenda kufanya whatever you guys are there to do. Because a lot happens in there.
Yeah, si labda watu wameenda kulala tu. Si kulala, mtu ameamkia kazini akaenda kulala. Kwani
So unaamka unaenda kulala.
Ah, si ngoja.
You go, You rent a room just to sleep.
Ngoja. To sleep, si ndio? Umetravel labda kuna sehemu mbali unastahili, labda umechelewa ndio unawahi BNB.
Okay, hiyo BNB, that was the main issue why BNBs were made. Unaona, like kama family wanaenda for a vacation hivyo, wanabook BNB for a weekend.
Out.
But sasa saa hii inatumika kama, nitasema aje? Inatumika like for sexual Sexual purposes.
Chumba cha kujivinjari. Yeah. Okay. Wewe unachukuliaje?
Okay.
Kama kina dada, wewe kama wewe, eh? Huu mchongo unaweza kwenda kwa Airbnb?
Ah, hapo itakuwa ngumu kwa sababu si unaona vile watu wanauliwa. Najipenda, napenda maisha yangu.
So hauwezi ukaenda Airbnb kwa sababu watu wanauawa?
Ah, not necessarily.
Ngoja, unamaanisha kwamba Airbnb hazina manufaa?
No, ziko na manufaa ukitaka kwenda. Okay, huko ni watu wenye wanaendanga ku have affairs, cheating, or unajua huwezi anza kwenda BNB with someone that you have just met. Watu wengi, like a lot of girls hapa wanapatana tu na mtu online, then you don't know the person, you don't know if I'm a killer. Some talks, tunaongea kidogo, tunachat, then nakwambia like we meet here, and because you there you need money, unaona like why not, it's just for some time, then I go back. Wewe huko hivyo unaenda unapatana na butcher, anakuitisha, unamnyima na
Ngoja, ngoja, anakuitisha, Unamnyima, alituma fare, sio?
unamnyima.
Ngoja, msinipate vibaya. Nasema hivi, alituma fare, akakuita kwenye Airbnb.
Yes.
Unajua kitu ambacho kinafaa kuendelea kwenye Airbnb.
Yeah.
Mlielewana, unamnyima.
Uh-uh, I might have one or two reason why. Okay, I have a right to say no to sex.
Yeah, you have a right.
And you as a sane person, unafaa kuelewa mtu anaweza kataa.
Yeah, lakini kwamba tulielewana, maelewano ni kwamba unakuja kunipea.
But nimefika hapo and I Nimefika hapo nika change mind.
Unakataa, umechange mind. So si urudishe rudisha na No, I don't have to understand.
You as a sane person, you have to understand. Hapana, hapana.
This is my money.
No.
Usisahau hii ni pesa yangu.
No. Listen, listen.
Usisahau kwamba hii ni pesa yangu.
Listen, listen. Unaona, unaweza fika hapo, then your instinct zinakwambia, "No, I can't do this." So unamwambia, "Hapana, sitaki kuendelea."
Yeah, it's okay to say no.
Na wewe unasema ni sawa, ni sawa.
Ngoja.
Sasa nikikataa lazima uniue.
Ah, sio lazima uwawe, umekataa. Huyu mtu mzima amekugharamikia. So kumaanisha ukikataa unarudisha gharama yake.
We can always schedule for another time.
No, not another time. Ukikataa, ngoja, unajua wanadada nyinyi waga mnakosea sana.
No.
Unajua? Unakula fare ya mtu, unakula fare ya mtu, unakula fare ya mtu, vichipsi, vichipsi, vibajia, vinini, unapelekwa out, vipiza, vipiza. Na unajua mwishowe inaelekea wapi? Unaona? Alafu mwishowe unasema hapana.
But did I force you to give me the money?
Ngoja, sio kuforce.
No, did I force you to give me the money?
Ungesema hapana, ungesema hapana.
Hapana. Hata nyinyi.
Kwanza kwani imekuwa kama Adam na Eve, ulipewa tunda ukakula bure tu hivyo, out of nowhere ukapewa tunda ukala. Ngoja, kina dada, first intention, ukikutana na mtu unamwambia kwamba ukiona intention yake ni kufanya mahusiano na yeye, haumtaki, unamwambia tu fika kwanza, e bana we, mimi hapana, mahusiano hapana, vitu vyako hapana. Lakini unakubali vitu vyangu alafu hutaki mahusiano. Shenzi, una expect nini?
Lakini I didn't force you to give me the money. You alone.
No, no, Not forcing.
You are a sane person, so nikikuitisha pesa, you have a right to say no.
I have a right to say no.
Don't you?
Yeah.
Don't you?
So wewe, you went ahead and sent me the money. Kwani huwezi nitumia pesa kama dadako?
Mnakosea, mnakosea sana. Mnakosea sana.
No, huwezi nitumia pesa kama dadako.
Dadangu vipi? Mjini tumekuja kutafuta hela. Dadangu vipi? Kutumia hela kama dadangu vipi? Si uitishe baba yetu basi. Dadangu vipi? Ah, ukikula fare ya mtu, just be ready for the consequences.
But
Unajua kina dada mnastahili hata nyinyi mchukuliwe sheria. Sheria iwe msimeno. Amekula fare yangu namshtaki. Nikimshtaki hakuna huruma. Serikali inafuata mkondo wake kwamba amekula fare ya mtu, anastahili kufikishwa mahakamani na akashtakiwa. Unaimagine unakula fare ya mtu ambaye yuko